Kwa kufanya limbwata hili basi hatochomoka kwako. Wewe unayesumbuliwa na masuala ya mahusiano, mtu wako umuelewi, au hata kama unamuelewa ila unataka umdhibiti aendelee kuganda kwako, kukuhudumia, kukupa kile unachotaka, basi hii njia nitakayoelekeza leo inakufaa sana. Tafadhali kaa mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza, ili uweze kufuata masharti yote ya limbwata hili. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo ambalo ni limbwata la kufanya mtu akupende, akusikilize, akugande, aogope kukupoteza na atake kuwa na wewe siku zote za maisha yake. Tafadhali usifanye limbwata hili kama mtu umpendi, usifanye kwa kujaribu, usifanye kwa mume wa mtu ukafanya kasahau familia yake. Fanya ukiwa kama huyu mtu unampenda na kweli unahitaji kuwa kwenye maisha yake na yeye awe kwenye maisha yako. Na hivi ndio vifaa utakavyotakiwa kuwa navyo kwenye kwenda kufanya limbwata hili. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na kifuu cha nazi. Na kifuu hiki kinahitajika kifuu kile ambacho hakina macho. Unajua kifuu kina pande mbili, kuna hichi ambacho kina macho matatu na hiki kingine hakina macho. Kwa hiyo kinatakiwa kile ambacho hakina macho kinaitwa kifuu dume. Kile ndicho tunatakiwa kuwa nacho kwenye kwenda kufanya limbwata hili. Hitaji la pili, utahitajika kuwa na chumvi, na chumvi hii ni chumvi ya mawe. Na pia utahitajika kuwa na dawa inayoitwa mwita, na dawa hii inapatikana katika maduka ya madawa ya asili. Dawa nyingine inaitwa mvuto, na dawa ya mwisho basi inaitwa baruti. Ukishakusanya dawa zako hizo unazozitaja hapo pamoja na kifuu chako, basi utakuwa umeshakusanya vifaa vyako. Kinachofuata ni hatua ya kuanza kulifanya limbwata hili. Na pia limbwata hili unaweza kufanya siku yoyote ile, ila isiwe siku ya Jumanne. Na muda mzuri wa kufanya limbwata hili ni muda wa saa 7 mchana. Yaani saa 6 mpaka saa 7 mchana inakuwa ni vizuri zaidi kufanya hili limbwata, litakuletea matokeo kwa haraka zaidi. Kwanza kabisa cha kufanya, utachukua kile kifuu chako na utaanza kama ifuatavyo. Utachukua ile chumvi ya mawe kisha utaweka katika kile kifuu, ikifuatiwa na dawa nyingine zote ambazo nimezitaja, nazo utazichanganya mle kwenye kile kifuu. Dawa ambayo nimesema ni mwita, nimesema ni mvuto pamoja na baruti. Dawa hizo zinapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Basi ukishazinunua na utafanya kama nilivyosema, changanya vyote ile chumvi na hizo dawa kwenye kile kifuu chako. Na baada ya hapo utahitajika kuwa umewasha moto, na moto huu lazima uwe moto wa mkaa, na kama sio mkaa basi hakikisha moto huo unakuwa moto wa kuni na sio tofauti na hapo. Hakuna moto wa gesi wala moto wa jiko lingine lolote unaotakiwa kwenye kwenda kufanya dawa hii zaidi ya moto wa mkaa au moto wa kuni. Utakapokuwa moto wako wa mkaa umeshika vizuri, moto umewaka vizuri kabisa, basi utachukua kile kifuu chako na utakwenda kukiweka kwenye ule moto. Inakuwa kama umekibandika, kama vile unavyobandika sufuria, basi ndivyo utakavyokiweka kile kifuu kwenye ule moto. Na kile kifuu kiwa umekiweka kwenye ule moto, kifuu kikiwa kinaungua, kinatoa moshi, vile vitu vinaungua ulivyoviweka kwenye kile kifuu, basi huo ndo wakati mzuri kabisa, tunasema ni wakati muafaka wa kuanza kuweka nia, kuanza kutia nia, kuset intention. Unafanya hichi kitu kwa sababu gani? Huyo mtu unamtaja jina lake kwamba wewe fulani fulani, ninafanya limbwata hili, nataka uwe wangu siku zote, unigande, unisikilize, unipe kile ninachokitaka. Hapo unaongea kutokana na mahitaji yako, wewe unataka nini kwa huyo mtu. Ila hakikisha unataja jina lake pamoja na jina lako wewe. Taja majina yenu yote kisha ndio ufuatie na manuizi unayoyataka. Nuia kadri uwezavyo, rudia mara nyingi kadri uwezavyo mpaka kile kifuu ukiona kabisa kinaungua, kinatoa moshi. Na baada ya hapo utakapokuwa umemaliza manuizi yako sasa, hakikisha hauzimi ule moto wala usiupikie. Yani hakikisha ule moto unaisha wenyewe, yani unaungua mpaka unaisha kabisa, yanakuwa ni majivu kabisa. Hapo unaweza kwenda kuyamwaga tu kama kawaida, ila hakikisha hauzimi ule moto kwa maji wala usiuzime. Cha msingi hakikisha unaungua tu wenyewe mpaka unaisha, kila kitu kinakuwa majivu. Na hapo utakuwa umemaliza zoezi hili.
Ila kwa wale wenye matatizo ya nyota, una matatizo ya mvuto, unahitaji dawa za mvuto, dawa za biashara, namba zetu nimeweka hapo chini kwa wewe mwenye mahitaji maalum, mahitaji ya kufanyiwa dawa za mapenzi, dawa za kufarakanisha, pia tunafanya. Namba zetu ndo hizo. Kwa mahitaji, kwa shida maalum, naweza kunitafuta WhatsApp kwenye namba hizo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.